Sijui kwa watu aliongea akiwa ana nini kilikuwa kinamkabili.
Mm.
Umeona? Kwa sababu mimi nilimpigia simu nikamwambiaje, kwa nini umeenda kuongea kwenye chombo kikubwa cha habari kwamba mimi sijui kuchekesha?
Mm. Mm. Mm.
Kama ulikuwa unataka labda nikuchekeshe, ulishindwa vipi kunipigia? Na mpaka ulishindwa vipi kunipigia simu ukaniambia Mwanya njoo nyumbani unichekeshe, au labda mimi nikwambie wewe uje nyumbani nikuchekeshe, au nikutafutie sehemu nyingine yoyote nikakuchekeshe.
Unachekesha. Eh,
Kwa nini yani, kwa nini umeenda huko mbali?
eh,
Akakiri, akaomba radhi, akasema kwamba alikuwa sijui ana tafaruku na mpenzi wake.
maskini.
Umeona? Kwa mwisho siku vile vitu ambavyo alikuwa anavizungumza pale, yeye mwenyewe alikuwa hajui anazungumza nini. Kwa nini alinitaja? Jina langu lipo karibu sana kwenye, yani jina langu lipo kwenye ubongo wake wa mbele.
Sio bongo.
Kama mtu ambaye ni ananitizama positive, yes.
Okay.
Kwa hiyo hatuna shida, aliteleza.
Mm.
Nafikiri ilisha.
Okay. Okay. Sasa si tuipange ya kwetu sasa. Tuanze kwa new generation comedian ambao hawajui kuchekesha, kuanzia namba 1 mpaka namba 5. Alafu tukimaliza hapo tutataja na sababu. Alafu tukimaliza hapo tutakuja kwenye comedian wanaojua kuchekesha kuanzia namba 1 mpaka namba 5.
Okay.
Wasiojua kuchekesha tunaanza.
Namba moja ambaye hajui kuchekesha ni Anko Nzala. Hiyo iko wazi.
Anko Zando namba 1.
Ndio kiongozi wa wasiojua kuchekesha Tanzania.
Aha.
Namba 2 kuna Nkunze.
Nani? Mkunze.
Nkunze kuna kijana na kenyewe kimo chake kidogo ni hafifu kidogo.
Eh. Eh, eh.
Kenyewe kana yani kanafanya, yani kanatumia sana mdomo mdomo tu, yani kujifanya kama kana sura mbaya.
Okay.
Umeona? Namba 3 ambaye hajui kuchekesha. Namba 3 ambaye hajui kuchekesha nani huyo? Nani? Huyu Mr Black. Mr Black hamna kitu.
Kuchekesha namba 3.
Hamna kitu.
Namba 4.
Tumbo tu limejaa pale. Namba 4 nani huyu anamuita? Shafi naye hamna kitu. Shafi zamani ndio alikuwa anajua kuchekesha.
Sasa hivi hamna.
Pindi achana madaftari ile.
Eh.
Lakini sasa naona tu sharobaro hamna chochote.
Namba 4 huyo.
Nimesema 5.
Eh.
Namba 5.
Mwisho.
Namba 5 mwingine ambaye hajui kuchekesha. Nani huyo? Chadi Talent hajui kuchekesha. Yule ni msanii.
Shadi? Yule mwimbaji.
Anajua kuimba lakini kuchekesha hajui. Lakini mpaka leo kwenye bio yake pale yeye anajiita ni mchekeshaji, na hata kwenye vikao vya uchekeshaji anataka kuja kuhudhuria, kuchangia, lakini unaona hamna kitu.
Okay, twende kwa wanaojua kuchekesha.
Wanajua kuchekesha.
Ehe.
Namba 1 mimi najua kuchekesha mzee.
Namba 1 wewe.
Mimi ni noma. Alafu mimi sichekeshi sana kwa sababu wenzangu pia wapate riziki.
Okay.
Lakini mimi nikisema nichekeshe kabisa, hamna mtu atatazamwa tena mtu mwingine zaidi ya mimi tu. Umeona?
Namba 2.
Namba 2 Tex Dula. Tex Dula anajua sana kuchekesha.
Okay.
Namba 3 MC Mboneke anajua.
Namba 4.
Namba 4 Madirisha.
Madirisha mtu noma sana.
Madirisha anajua sana. Anajua sana. Hata maisha ya kweli. Yaani sasa hao nakutajia maana hata kwenye maisha ya kweli. Au tu sio kuandika, yani anakupa tu yani unasema, oh, mbona ulichokisema, mbona naweza nikakiingiza kwenye content? Anakwambia kiingiza tujitegemee mwenyewe. Mimi hicho mimi au ni maisha ya kweli.
Namba 5.
Namba 5. Namba 5 nani? Kidege. Kuna dogo mmoja hivi anakuja kasi sana, anaitwa Kidege, anajua.
Nishamjua yule, ana lafuzi kama Ndalu hivi. Okay.
Anakuja.
Hiyo ndo. Na kwenye tupunguze idadi, na kwenye generation ya zamani ma legend, kwenye tatu zako bora kabisa. Ulikuwa unamwona nani ya kwanza, wa pili na watatu?
Wa kwanza kabisa hapa tunamzungumzia mzee wetu marehemu. Lakini yani miao ndo
Okay. Ndo tunoma kabisa.
wako wengi, lakini hao yani miao ndo
Okay. Ndo tunoma kabisa.
wako wengi, lakini hao mimi kwangu mimi kunitaja pale wamesema watatu, jamani, mko wengi.
Okay. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao una support sana wasanii wa Bongo Flava. Unahisi unachokisupport kwenye muziki wa Bongo Flava na wasanii wa Bongo Flava Wanatoa kile ambacho nakisupport, kwa maana ya na wewe pindi unapokuwa na wahitaji wanarudisha kile ambacho unawasaidia pia.
Sasa kwenye maisha principle,
Mm. Mm.
unachokitoa wala usiangalie hata kitarudije.
Mm.
Kikirudi
Mm.
ni baraka, ni neema.
Mm.
Kikirudi kwa kiwango kidogo usijisikie vibaya, kikirudi kwa kiwango kikubwa pia unapotoa usipange kwamba eti kirudije.
Mm.
Umeona? Ila mimi kitu ninachokifanya ni real, kwa maana ya muziki mimi naupenda kweli.
Mm.
Though sometime naufanya pia kama biashara, kwa maana ya nitapewa chochote and then nitapush na nini, lakini muziki ni maisha kweli.
Mm.
Ninapenda sana muziki. Wasanii ambao wana ule uelewa sasa na ule moyo, mimi ni wapongeze.
Mm. Mm.
Ile ndo nzuri kwa maana ya chemistry.
Mm.
Mtu hutaki kujiona wewe ni special, kwamba kundi fulani la watu linavyokufuata ukasema yes mimi nastahili au natakiwa kufuatwa, no. Ila tu ni love na chemistry.
Mm.
Kwa hiyo kwa muda ambao mimi niliwahitaji, wapo ambao walikuja, ambao hawakuja pia kutokana na sababu zao, wala siwezi kumind na siwezi kukasirika.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa nyakati pia nyingine nafikiri nikiwahitaji au wakiona ni better tukawa tuna hiyo chemistry.
Okay.
Yes.
Wengi wao nikipiga nao story wanasema watu wa comedy wakiwaalika kwenye vitu vyao hawazingatii standard, kwa maana ya Mr. Mwanya anataka achukue show afanye labda baa fulani, umeshaelewa. Akiangalia ile level ile baa na yeye anaona kabisa ni vitu viwili tofauti. Anatamani amsupport Mr. Mwanya, lakini kwa sababu hiyo baa labda inawezekana iko chini ya kiwango chake yeye, hiyo moja. Lakini pia hiyo baa unakuta imemuapproach kwenye budget kubwa, anaenda akienda yeye kwa Mr. Mwanya kwenye hiyo baa anaenda kuwapa labda let's say show ya bure ambayo walikuwa wanataka wailipie kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mara nyingi wanalalamika tujali standard. Hujai kuwish na wewe ukapeleka birthday yako labda kwenye nitaje, lakini kibiashara sio nzuri, sehemu za Masaki hivi, viwanja vikubwa.
Viwanja vikubwa. Okay. Sasa hiyo sasa hiyo inaingia kwenye maisha halisi sasa hiyo.
Mm.
Kwa maana ya mfano mimi ukinikuta sehemu yoyote, maana yake ile sehemu nanufaika nayo.
Mm. Mm. Okay.
Sasa kuhusu kiwango gani nanufaika nayo ni mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Yes, mimi ndo najua ni wapi nimetoka, wapi nilipo, wapi nakokuelekea.
Mm.
Na kwenye swala zima la levels za viwanja,
Mm. Mm.
hiyo ni password.
Mm.
Au pia ni mambo ya riziki.
Mm.
Unaweza kukuta kiwanja kina jina kubwa, kina muonekano, kina decoration za maana, lakini basically wealth wewe usibe advantage.
Mm. Okay.
Alafu unaweza ukakutana na kiwanja cha kawaida, lakini ukaingia pale ukatoka nini mzito.
Noma sana.
Mfano mrahisi tu, mimi nilikupo na event. Nilikupo na event yangu, nika approach kiwanja kikubwa.
Mm. Mm.
Yaani iko juu ya gorofa, ma swimming kama yote.
Mm.
Hapo kwenye hapo unavyohitaji huduma, make sure unauliza kabisa kwamba hiki chakula nataka hiki ni kiasi gani.
Mm.
Bila hivyo ukienda na nadharia zako unaweza ukadhalilika ukaacha simu.
Mm.
Lakini hawakufika pesa ambayo wametaja, pesa ambayo mimi, yani pesa ambayo wananipa mimi cash ndio nifanye event. Hawakufika kabisa, wala hawakuwepo hata na dalili. Nikaona bwana niende zangu Tabata. Watu wana michuzi, yani shwa
Mipunga. Okay. Viwanja vya nyumbani.
ha hivi, yani kuna watu wana michuzi, yani shwa bunda la kwanza unabamiza, unabamiza, bado kuna mti wa kwanza, mti wa pili, mti wa tatu, afu ma access yote unabamiza, unabamiza.
Mipunga. Okay.
Na ndio maana sio wasanii, sio ni kweli wana score kutokana na chemistry na hao wakurugenzi na ma managers wana score sawa, lakini wengi wao hao wasanii maisha yao fake life, hohe hahe, tofauti na sisi ambao sasa tunasema mbona tunakuona huku, mbona unaona huku, lakini lini mimi nilikugongea wewe nikasema naomba unga?
Asubuhi. Mm. Mm. Mm, kweli.
Yeah.
Kweli. Okay.
Kwa ni technique, targets, mipango, karata, mahesabu.
Mm.
Unajua Dar es Salaam mahesabu.
Mm.
Mahesabu.
Mahesabu yako yameona kipande cha Tabata mipunga inatoka mingi sana. Turudi kwenye Kwenye experience ya bata, show inaitwa Batani. We ni mnywaji kidogo, sio mlevi bali ni mnywaji wewe. Umeona eh?
Mimi mnywaji.
Hivi first time wewe unaingia kwenye mitungi, nani alikuwa kishawishi na ilikuwaje siku ya kwanza?
Ilikuwa ni mapenzi cha kwanza.
Mm.
Nilipigwa bonge moja la tukio Kitoba.
Ehe.
Umeona mle babu? Mle babu sikia mle babu, so kwamba eti watu wanaenda eti eti mtu anaenda eti anakunywa afu eti yani ana enjoy eti. Hamna. Yaani kuna sababu moja hivi nzito imemfanya kwanza awe pale.
Mm.
Umeona? Asilimia 80 au 70 80 ni stress.
Mm.
Aidha ni kazi, aidha ni kuvunjwa moyo, mambo hayaendi, umeona, mapenzi.
Mm. Mm. Mm.
Mapenzi ndio imechukua nafasi kubwa.
Nafasi kubwa.
Kwa hiyo mimi nilipigwa bonge moja la tukio.
Mm.
Bonge la tukio, simu ya mchumba, nilikamata simu ya mchumba nikakuta mafaili kibao.
Mm.
Michoro kibao. Sasa nikiangalia mtu anao akiwaza anao yaongea tukiwa ndani,
Mm.
mipango tulioweka sasa, mtu na mipango hiyo tumeipanga, mipango kumbe anapanga tena mtu na mtu mwingine.
Na mtu mwingine.
Niko na mama nikimbilie ba. Kamchekia mwanangu mmoja hivi Kigamboni, kamchekia mwanangu mmoja anaitwa Yuda.
Eh. Mm.
Yuda bwana, Yuda ndo alinifundisha. Yuda ndo alinifundisha hiyo mitungi. Yuda tukaenda. Yuda ana michuzi, mimi na michuzi.
Eh.
Tukakimbilia baa. Mimi sielewi kama mimi niko fresh mwanangu, wenzetu sikosa hapo hapo. Kufika pale kaagiza soda. Unaagizaje soda? Hapo unakuwa unatia aibu sasa. Watu wanakuangalia kama mtu wa dini sasa umekuja kuwachola.
Eh.
Tuondoke tuondoke. Nikamwambia sasa hivi mizigo hiyo kile watu unakuta mtu anatukana, mtu ana nini. Na kwa sababu hamna. Hiyo tunai control hiyo mpaka ifike level fulani. Mimi ikifika level mimi naijua. Mimi nitakwambia tu hapo bosi bosi endelee. Nikamwambia poa. Kwa sasa Yuda kwa sababu kashaona mimi nina michuzi, alicheki ile advantage. Wewe zako agiza 6, mimi zangu na mimi niagize 6. Nikamwambia poa. Kumbe kashapiga mahesabu, hiyo moja yenyewe kutoboa itakuwa mzozo ili azoe zote ajumlishe. Mimi ile moja naiweka tu ni ngumu kumeza. Kama mimi siwezi mwanangu. Sasa cha kufanya tufanye kitu kimoja. Kuna nanili pombe nyeupe hizi. Mimi cha kufanya nitafutie glasi nyeupe, afu nitafutie soda nyeupe, afu itie. Kwa mimi nikiwa nakunywa inavyokuwa naipeleka ndo nakunja tu uso, watu tu wataelewa mwanangu. Kikubwa tu glasi yangu sitaki mtu aonje wala aje hivyo.
Eh.
Akaniambia basi sawa. Akasogeza yale. Sitaki ushamsupport kipaji chake.
Eh.
Akajisogezea, akaniwekea basi hivyo. Siku ya kwanza, siku ya pili nikaona nianze sana na nilio. Nianze na hizi za kopo. Kikopo kidogo unyamwezi ukiwa mle ndani. Lakini matukio tena yakawa mengi, ma stress yakawa mengi mengi, nikasema bwana ngoja nipige. Nipige basi, ndio taratibu. Chupa ya kwanza, chupa ya kwanza, chupa ya pili, mwisho wa siku hivyo.
Ndo ulivyoingia kwenye mitungi. Okay. Na kitu gani ambacho ukikifikiria wakati umesha kunywa kikaa ukaona "Da, hapa nilitia aibu hapa hii mitungi nili."
Nilimtukana mwenyekiti wa mtaa. Tulienda kulikuwa kuna party.
Mm.
Afu tulikuwa na marafiki zangu wengi sasa ambao tumesoma nao. Kwa hiyo unajua raha ya bata usiwe peke yako.
Mm. Mm.
Ukishakuwa na marafiki, hiyo ndio. Yaani mtu yote ambaye labda alilewa, uki draw back muda mchache ambao umepita kipindi uko batani, yule mtu alikuwa na marafiki zake.
Mm. Mm.
Kwa kujiachia story, a lot of things mnakuwa mna share.
Mm.
Kwa hiyo siku nafikiri tulienda kuanzia saa 6 mpaka tukaenda mpaka saa 11 fulani.
Mm.
Kwa hiyo tukaona jao kukua asubuhi sana, turudi nyumbani.
Mm. Mm.
Aste aste moja moja tunatembea hapo kama kilomita 2. Tunatembea tunarudi mtaani. Kwa hiyo sasa ile grafu ya alcohol utobo ndio kaeka na bendera yake pale. Nikamwambia wewe utoboi, kaeka na bendera yake pale. Nikamwambia wewe utoboi. Kanitukana. Nikaitwa pale nikamwambia samahani, nilitumia vileo na nini. Akaniambia kwa hiyo ndio vilikutuma hivyo. Nikamwambia hamna samahani mzee na nini. Basi. Kwa hiyo akanisamehe kwa sababu ukiachilia mbali hilo tukio, yani kwenye jamii mimi ni mtu poa. Kwa hiyo sina matukio.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ikawa rahisi kueleweka kwa sababu kama alitumia kileo, must make sure next time una control, kwa sababu mimi kama ningeamua kuchukulia hatua, ningekuchukulia hatua kwa sababu uliongea maneno makali.
Mm. Magumu. Noma sana, noma sana.
Yeah.
Kwenye dating zako ushawahi kufumaniwa au kufumania?
Maana hivi 1 2.
Ilikuwaje?
1 2 hivi. Ila kwenye simu hiyo ndo kawaida. Unajieleza tu, unajieleza. Sasa unamsingizia shetani. Alinipitia. Au labda unamsingizia yule ambaye umesadikiwa naye. Mimi ndo alinitongoza. Tongoza au alinishawishi mno mno mno. Siku mimi nimejikuta nimekosea na nini. Ila hivi 1 2 1 2 hivi hapana. 1 2 hapana.
Okay.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.